Jambo yangu ya pili, ya tatu, nyinyi nawashukuru sana kwa kutoka nyumbani na kunichagua kama mjumbe yenu. Asilimia 90 ya Wakenya wanafanya bidii ya kujitafutia wenyewe. Vile mwananchi mko hapa, kutoka hapa chenye unaenda kukula nyumbani, chenye watoto wanaenda kukula nyumbani ni bidii ya mwananchi mwenyewe. Serikali ni kuweka tu a level environment. Yani serikali tu ni ya kuweka usalama, ikuwe mtu asikupige akunyang'anya ile ambayo uko nayo. Lakini bidii ya chenye unaenda kukula, unalala wapi, ni mwananchi mwenyewe. Na mimi nimeona kama mjumbe yenu kwamba at least si kila wakati mimi nakuja kuwasaidia, lakini leo nimepata nafasi ya kuwaletea pesa hii ya kuboresha ile biashara yenu. Hiyo tu ndio kazi ambayo mimi nimekuja kufanya. Lakini bidii, mtu asije akawadanganya akamwambia ati wananchi wa Kenya vile wanakaa, vile wanakula, ni serikali ndiyo inashughulikia, sijui wajumbe ndio wanashughulikia, ni wananchi wenyewe wanajishughulikia. Serikali ni kuweka tu environment ya wewe kufanya kitu ambayo unafanya kila siku, ndio mkora asikuje kukuhangaisha. Serikali inafaa kutengeneza mahali penye unauzia vitu yako hapo, unauzia vitu yako hapo, ukae hapo mahali kuna mteja, uuze vitu zako, upate pesa, uendelee mbele. Kwa hivyo Kenya tuko na bahati kwamba tuko na wananchi ambao wenyewe ikifika asubuhi mama mwenyewe anafanya planning vile atapata wapi lunch, atapata wapi supper. Haendi kumnyang'anya mtu yeyote. Anatembea kama ni ndizi yake anauza pale kwa barabara apate pesa ya kusaidia watoto yake. Hata hii fees wa mama wengi wanahangaika kuuza shamba, kuuza ng'ombe, kuuza nini, basi kidogo ikuja nayo tunaweka pale na kusonga mbele. Siko namna hiyo. Na ndio mimi kwa ile heshima ambayo niko nayo kwa wananchi wa hapa wa Kimilili, nyinyi mlinisaidia mkanipatia nafasi ya kuwa mjumbe yenu. Sasa hii ni miaka inaelekea 10. Na mimi nikifanya kazi huko Nairobi silipwi ndizi, si mimi nalipwanga pesa ile ambayo mlinipeleka kule. Mumeniweka kwa nafasi ya kutafuta pesa, na hiyo pesa ambayo mnapata kama mshahara, marupurupu mengine ya pesa ya serikali, siwezi nikakula nikamaliza. Ndio mara mingine ile inabaki na sanya na waletea nyinyi, ndio muendelee kuniweka kwa nafasi ya kusonga mbele. So hii pesa ambayo hawa watu wangu wametafuta ya 2.5 million, mimi nimeweka 4.5 million ikuwe milioni 8, ndio watu wengi wafaidike na kufanya ile biashara. Na niambie hawa watu yangu, hawa kamati yangu hii, kuanzia siku ya leo usiambie wananchi ati wakuje kwa ofisi wakutafuta wewe. Wewe niko na gari nimeweka mafuta, ingia kwa hiyo gari, ende tafuta wananchi hawa mahali wako. Endo watafute mahali wako. Na wale ambao biashara yao walikuwa na biashara zamani, uchumi ikaharibika, biashara ikaporomoka, nataka usanye hiyo watu yote uniletee kwangu, tukae nao tuone vile tutafufua tena hiyo biashara. Watu kama hao ndio ile 4.5 milioni yangu watakuwa wanapatiwa ili wafufue biashara yao ambayo ilikuwa imesambaratika, tena wainuke tena watembee tena. Sababu maeneo ya kufanya biashara inakuwa tofauti. Pengine mama alikuwa anauzia kwa kibanda hapa town, watu wa serikali wakakuja wakaangusha kibanda, wakafukuza huyo mama, biashara ikaharibika. Pengine serikali ilikosa kuweka usalama ya kutosha, wakora wakakuja usiku wakavunja nyumba, wakachukua hiyo vitu, biashara ikaharibika. So sisi jukumu yetu ni kuhakikisha wale wafanyabiashara ambao biashara zao zilianguka wanaamka tena na kusonga mbele. Siko namna hiyo? So mimi nimeona kwa heshima yangu, Mungu kama amekubariki, bariki wengine. Ndio tusanye hii pesa yote ikuwe mingi, 2.5 plus 4.5 ikuwe 8 million, ili wale wengi, wale watu ambao wanafaidika kuwa watu wengi zaidi ambao watafaidika. Ndio siku ya mwisho kule mbele, at least Mungu atanionea huruma aseme huyu Didmus akiwa mjumbe alitoa pesa yake ya 4.5 akaongeza kwa 2.5 ikakuwa 8 million, Wamama wakapewa kufanya biashara. Na nataka pia wale ambao wako nyumbani, kamati yangu, mnataka mtafute hawa watu. Kama kuna mtu binafsi ambayo ako na maono ya kuwa mfanyabiashara, pengine anataka kuuza mboga, anataka kuuza nyanya, anataka kupika mandazi, pengine anahitaji tu stock ya shilingi 500 ama 1000 ama 2000. Watu kama hao wote pia mkuwe mnawaorodhesha, ndio mimi kama mjumbe yao niwapatie hiyo pesa ya kufanya biashara, maisha yao ibadilike. Kwa hivyo leo nataka kuwapongeza wale ambao tutawapatia pesa hizi ya kwenda kufanya biashara. Muweke bidii ya kufanya hii biashara, mjue maisha yote ni ya kuhangaika. Hakuna mtu ambaye hahangaiki hii Kenya. Kila mtu anahangaika kutafuta. Hata mimi kama ni mjumbe yenu nahangaika. Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wetu pia anahangaika, ako na masaibu. Kuhangaika ni kwa kila mtu. Yeah? Kuhangaika ni kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye hahangaiki. Hata rais wetu William Ruto pia ma-Gen Z wamemhangaisha, bado anaendelea kuhangaika tu. Dunia tu ni kuhangaika kutafuta ile kitu ambayo unafanya ndio ikuwe sawa. Mahali penye hakuna kuhangaika ni mbinguni peke yake. Na hakuna mtu ambaye ako tayari kwenda mbinguni leo. Hata mimi siko tayari kwenda mbinguni leo. Kwenda mbinguni leo. Wacha tu nihangaike hapa duniani, alafu baadaye huko mbele ndio Mungu akipenda tufanye namna gani? Tuende mbinguni, lakini sio saa hii. Na sisi kwanza tungependa vile Biblia inasema kwamba siku ambayo parapanda italia, wale ambao walikufa na wamelala kwa Kristo ndio watakuwa wa kwanza kufufuka. Mimi na nyinyi tunaomba tukue wale wenye parapanda ikilia, tutakuwa tuko hai. Iko namna hiyo? Sasa hii box ikuje iwekwe hapa, hii box. Hii box itawekwa hapa. Utakuwa unaandika jina, unatupa ndani. Unaandika jina, unatupa ndani. Unaandika jina ya huyo mtu mwenye anaitisha pesa, si yako. Ndio huyo mtu asijue ni wewe. Mimi tu ndio nitajua huyo mtu. Siko namna hiyo? Basi ndio hiyo biashara ikwishe. Kuanzia hii mwaka kila kitu inakuwa line moja ya kunyoroka ya kusonga mbele.